Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic ambayo tumeiandaa. Leo tunaenda kuangalia kwamba kwa nini unajihisi mpweke na wakati upo kwenye mahusiano. Inawezekana hili limekuwa ni tatizo kubwa sana kwenye maisha yako kwamba upo ndani ya mahusiano lakini ni kama haupo. Yaani upo na mtu ni kama hauko naye kwa sababu hakuna mvuto wowote, hakuna connection yoyote. Yaani muda mwingine hata ukimwona ni kama sasa anakutibua, ni kama vile anakufanya sasa upate hasira, au muda mwingine yani kama vile anaongeza ule upweke zaidi kwamba umeshamchoka, umeshakata tamaa na yule mtu, yani unajiona sasa ni mpweke ndani ya mahusiano. Sasa ni mambo gani ambayo sana sana huwa yanasababisha uwe na upweke ndani ya mahusiano? Kwa sababu unahisi kwamba ulikuwa ni mtu ambaye kwamba unatamani kwamba nikishaingia kwenye mahusiano fulani basi nitakuwa mwenye furaha, basi sitokuwa na changamoto tena, basi nitakuwa na support. Ni nini sasa kinakufanya uwe na upweke kwenye mahusiano? Cha kwanza kabisa ulikuta ni mtu ambaye ulichukua ile first impression so seriously. Yaani ulipomwona mtu ukavutiwa naye direct, alafu ukamuona ni kama mtu ambaye atakuwa ndo kila kitu kwenye maisha yako. Sasa baada ya kuingia naye kwenye mahusiano au baada tu ya kuanzisha yale mahusiano, ukaja ukaona mbona sasa kuna kitu ambacho ni kama nilichanganya, mbona mtu huyu alikuwa hivi, mbona kile nilichokitegemea kilikuwa sio sahihi. Sasa kumbe ulikuta ulivutiwa na kumuona mara ya kwanza, lakini hukutaka kufuatilia kwamba ni mtu ana tabia gani, ana nyendendo gani, anaishi maisha gani, ana react vipi, ana handle vipi situation. Sasa kwa sababu ya ule mvuto wa mara ya kwanza, let's say uliona kwamba ni mwanamke mrembo sana, au ulimuona ni mwanaume ni handsome, au ni mwanaume mwenye hela, au ni mtu wa aina fulani, ukavutiwa na ule muonekano wa kwanza, au ni mtu ambaye alikuapproach na maneno mazuri na matamu, kwa hiyo yakakupoteza kuanza kufuatilia mambo mengine ambayo yangekuja kukusaidia usiingie kwenye mikono isiyo salama. Lakini kitu cha pili ambacho kwa nini mpaka sasa hivi unajihisi mpweke na upo kwenye mahusiano, inawezekana kwamba haujielewi vizuri. Yani you don't know yourself better as you think. Wewe unahisi kama unajielewa vizuri, unajijua vizuri, lakini kumbe wewe mwenyewe hujijui vizuri. Kwa sababu kama wewe hujijui vizuri, ina maana hauwezi ukamjua mpenzi wako vizuri. Ni ngumu sana kwamba ufuatilie kumjua mpenzi wangu anapendelea nini, anafanya hivi, alafu wewe haujijui vizuri. Na watu wengi ndio maana wanaumia kwenye mahusiano, kwa sababu unajifanya kumjua mpenzi wako vizuri, unakuta sasa wewe unajiondoa kwenye nafasi kwanza ya kujijua, kujithamini, kujipenda, alafu unamtanguliza mpenzi wako. Sasa kinachokuja kutokea ni nini? Kinachokuja kutokea pale ni nini? Kwanza kabisa unashangaa hakuna mipaka kati yenu wawili. Yaani unakuta kwamba ni rahisi sana kuanza kuleta ugomvi wa usio na kichwa na mguu. Unashangaa mara unaanza kupigana au kwa sababu ya simu, unaanza kupigana au kwa sababu sio amechelewa kurudi, unaanza kupigana kwa sababu kuna kitu chomba hakijakaa sawa au kitandani hajadeka, hajafanya. Sasa ni vitu vidogo lakini unakuta vinaleta utofauti. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Humuelewi mpenzi wako vizuri na hujielewi wewe vizuri. Kwa sababu kama unajijua lazima uelewe kwamba ni kitu gani huwa kinaniletea hasira, ni kitu gani kinanifanya nikose mood kwenye hali fulani, ni kitu gani kinanichanganyaga nikikionaga huwa kinanivuruga. Vitu vyote vinavyokuvuruga kwenye mahusiano it's better vipige chini, usivifikirie, usiviwaze. Kama unahisi kwamba kumuona mpenzi wako anaongea na simu kwamba kinakuvuruga akili hadi utake kufuatilia nani, basi ondoa kile kitu na usianze kufuatilia juu ya hicho kitu. Au kama ulikuwa unahisi kwamba nisiposalimiwa, nisipotumiwa message na mpenzi wangu, basi mimi nitajihisi sijakamilika, sijoni. Sasa hicho ni kitu ambacho lazima anza kukiondoa. Kwa hiyo ile tabia yoyote ambayo inakufanya kuleta wivu, kuleta yale mahaba kupitiliza, kuleta kutengeneza uwe obedient, uwe mnyenyekevu, uwe humble, yani utie huruma kwa mpenzi wako, hizo tabia anza kuzing'oa kwenye maisha yako. Na hizo ndo zitakufanya sasa uanze kuwa strong, ujielewe vizuri, utengeneze mipaka, na hapo ndo utaweza kumuelewa mpenzi wako vizuri, kwa sababu utaweza kuhandle ukimwona hivi, anakaa hivi, amezungumza hivi, au yupo kwenye hali fulani, unamsoma.
Unaweza kujua yes, hapa sasa nichukue action au nisiseme lolote ili tusije tukaleta ugomvi. Lakini cha tatu na cha mwisho, kwa nini unajihisi mpweke ndani ya mahusiano? Ni kwa sababu you expect too much from your partner. Yaani unategemea mambo mengi kutoka kwa mpenzi wako. Yaani mtu ambaye mmeoana sawa, au mpo kwenye mahusiano ya kiuchumba sawa, au mpo kwenye mahusiano tu ya kawaida, casual relationship, lakini ni mtu ambaye unategemea kila fulfillment kwenye maisha yako ipatikane kwa mpenzi wako. Fulfillment za kimwili, kihisia na kimawazo, kwamba wewe hauwezi ukajiamulia mpaka mpenzi wako aamue. Wewe huwezi ukawa na hisia za furaha ukawa na furaha eti mpaka mpenzi wako akupe furaha. Oh, hapo ndo utagundua watu mpaka eti akupigie simu, nitume message au nisikize maneno matamu kutoka kwa mpenzi wangu ndo nitajihisi mwenye furaha. Ukitengeneza mazingira ya hivyo, kila siku wewe utakuwa ni wa kulia, kunyanyaswa, kuendeshwa kama gari bovu, kwa sababu ni mtu ambaye hauko independent, ni mtu ambaye hauko huru. Lazima kwenye mahusiano ujitengeneze uwe huru. Mpo kwenye mahusiano sawa, ni mapenzi sawa, mnapendana, mnaheshimiana, unamjali mpenzi wako lazima, lakini inapokuja kwenye utegemezi, uwe tayari kusimama na wewe kihisia peke yako. Hata kama atengeneze kitu, atengeneze mazingira fulani ambayo hajakuridhisha, ambayo yangeweza kukufanya uumie, utaumia kama umembeba moyoni, utaumia kama umemwona yeye ndo Mungu wako, utaumia kama umemfanya na unamtegemea kimawazo, kihisia, kihuduma na kila kitu. Ndio maana nakuwa na shauri mwanamke, jitahidi uwe na kitu cha kufanya. Usiwe ni mama wa nyumbani tu, umekaa kila muda, umekaa umenyosha mikono unategemea. Ukikaa hivyo ina maana ni tegemea kupokea manyanyaso ya kila aina, tegemea kuendeshwa, kwa sababu huwa hela inauma. Mwanaume anapokuja kutoa hela yake, hata kama wewe ni mke wake, kukupa tu inamuuma. Kwa hiyo lazima hicho kitu kijue. Lakini je, ni mambo gani sasa ufanye ili uweze kuondoa upweke ambao unakusumbua na upo kwenye mahusiano? Kitu cha kwanza ambacho nakushauri ukifanye, jifikirie na jiulize, je, ni kwa muda gani umekuwa ukijisikia hivyo? Ni tangu uanzishe mahusiano au ni siku za karibuni? Na kama ni siku za karibuni, mambo gani hasa yalisababisha huo upweke uanze kutokea? Je, ulikuwa haupigiwi simu, hutumiwi message, ufanyiwi, ubembelezwi? Kama ni hayo mambo, au mume wako anachiti, kama ni hayo mambo, anza kujiondoa, kujidisconnect na kile kitu chochote kinachokunyima furaha na kukufanya uwe mpweke. Lakini kitu cha pili ambacho unatakiwa kukifanya, anza kutengeneza connection na strong bond na watu ambao wanakupa furaha kwenye maisha. Ni sawa mpenzi wako sasa amebadilika, amekuwa ni mbogo kwenye maisha yako, anakufanya ujihisi mpweke, uhisi kama kufa kufa, uhisi umekata tamaa. Sasa anza kuzungumza na marafiki, kwa sababu kwenye maisha sio mpenzi wako tu anaishi hapa duniani, kuna watu wengi. Kwa hiyo tengeneza other social networks. Huyu akivuruga hivi, hataki kukupa support, anakuumiza, basi tafuta support nyingine. Lakini support kubwa mojawapo ni kujipenda, kujijali, kujithamini na kupambania ndoto zako, kwa sababu ukiwa unapambania ndoto zako na ukajiwekea malengo, hiyo inakuwa ni msaada mkubwa wa kukufanya uzidi kuhisi kwamba yes, hakuna haja ya huyu, ninao uwezo wa kusimama. Hakuna haja ya kumlilia huyu, ninao uwezo wa kusimama. Ukitengeneza hayo mazingira, ina maana hautoteseka kabisa kwenye mahusiano. Lakini kitu cha tatu ambacho lazima ukifanya haraka sana kama unajihisi mpweke na upo ndani ya mahusiano, hakikisha ujiulize ni mambo gani unayahitaji ili uondoe upweke. Je, nahitaji nini? Nahitaji biashara, nahitaji nipate mwenza ambaye yani yuko active. Nahitaji nitimize ndoto fulani, kwa sababu muda mwingine mapenzi tu hayatoshi kukupa furaha kwenye maisha. Mahusiano tu sio kigezo cha mwanzo na mwisho. Unaweza ujiconnect hata na Mungu wako akupe furaha. Unaweza ujiconnect na marafiki wakupe furaha. Unaweza ujiconnect na ndoto zako, kazi zako, au kitu fulani ukifanya, kitabu fulani, soma kitu fulani, sikiliza video fulani, ikupe ile hamasa na ikuondoe kwenye upweke. Kwa hiyo upweke huwa unakuja kwa mindset ya sisi wenyewe tunayoitengeneza na kuhisi tunakimisi kitu, na wakati kumbe connection ya pale ni kwamba tunahisi tunakimisi, kumbe kile kitu hakitumisi. Kwa hiyo tunajikuta tunajipachika kile kitu na tunakuwa humble, wanyenyekevu.
na tunatia huruma kwa kile kitu, ndo hapo unaanza kujihisi mpweke. Lakini yale yote yanayokupa upweke ukianza kuyaprune kimoja baada ya kingine, mwisho wa mwisho utaanza kutambua thamani yako. Na ukianza kusimama wewe kama wewe, ukaanza kutambua thamani yako, ukajiona kwamba na uwezo wa kujikamilisha, kusimama hata kama niko mwenyewe, ndo maisha yataweza kwenda. Mjiulize maswali, kwani kipindi unakuwa mpaka umefika kuja kuolewa au kuja kuoa, ulikuwa unaishi na nani? Ukifuatilia muda mwingi sana, ulikuwa wewe mwenyewe na ndoto zako na maisha yako. Sasa kwa nini baada ya kuingia kwenye mahusiano maisha yako umeanza kutia huruma na kulialia? Acha kulia, amini kwamba hakika una uwezo wa kuondokana na upweke kwenye maisha yako. Naitwa Kocha Johannes John, nawapenda sana. See you on the next lesson.